Mwalimu Joseph Misalaba, Kaimu Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Lakini kwa leo hapa tunapaswa kuwa na Rais wa Chama cha Walimu Tanzania pamoja na Makamu wa Rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Bahati mbaya Rais amepata changamoto, hatoweza kufika kwa leo, ila makamu wa rais yuko njiani anakuja. Kwa hiyo akifika mgeni rasmi tutampatia nafasi, ataweza kuongea na walimu wa wilaya mbili hizi. Ndugu zangu walimu, kwanza niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye zoezi hili la Samia Teachers Mobile Clinic. Hongereni sana. Lakini tuipongeze serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ridhaa ya kuweza kutoa maafisa wake wabobezi kwa ajili ya kuja kutatua kero za walimu wetu. Hili zoezi tangu kuanzishwa kwa Chama cha Walimu na tangu mimi kupata ajira serikalini mpaka leo sikuwahi kuona wizara zote zinazomhudumia mwalimu kumfuata mwalimu site kwenda kumhudumia. Kwa kweli tunashukuru sana. Ninyi walimu ni mashahidi. Wengine hapo mna miaka 10 kazini, wengine 15, wengine 20 na kuendelea. Lakini naamini hii ni mara yenu ya kwanza kuona zoezi hili likiendelea. Ambao waliwahi kuona wanyoshe mikono, ambao hawakuwahi kuona wanyoshe mikono tuone. Hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tumelianza siku nyingi. Tumelianza mikoa ya Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa na sasa tuko Dar es Salaam, baadaye Pwani. Lengo letu ni kuhakikisha kwanza walimu wote ambao wanatoka mikoa ya mipakani mwa nchi yetu wote wanafikiwa kwanza, na baada ya hapo ndio tutarudi mikoa ya katikati. Tumeona tufanye hivi kwa sababu mikoa ya pembezoni ina changamoto zake kufika makao makuu ya nchi kwenda kupata huduma, ofisi ya utumishi, TAMISEMI, elimu na utumishi wa walimu. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, tunapaswa kuungana pamoja, tunapaswa kushirikiana pamoja. Zoezi hili ni wazo kuu ambalo Chama cha Walimu kiliona kilipeleke serikalini kwenda kuomba kibali cha walimu wote waliosahaulika waweze kupata huduma hii. Lakini huduma inapokuja kufanyika, zoezi hili halibagui. Kuna baadhi hapa wamekikimbia Chama cha Walimu wakidhani hakifanyi kazi. Niwaombe ndugu zangu walimu, tuunganeni, tuache kudanganywa, tuache kukimbilia vya bure. Siku zote vya bure vinaua. Walimu oye! Siku zote vya bure vina madhara makubwa. Ukitaka kujua hilo, angalia, ukitaka vya bure sana. Vipo vitu vingi tu ambavyo ni vya bure bure sana, ukifuatilia kiundani vyote vina madhara, lakini vitu vya gharama siku zote vina faida kubwa. Walimu safi!
Walimu wenzangu, nawaomba tuungane pamoja, wote tubaki njia kuu. Msipende njia za mkato, zina madhara mengi. Shortcut always is wrong cut. Kwa hiyo baada ya zoezi hili, kama walivyotangulia kusema wenzangu, walimu wengi mtanufaika sana, lakini hizi kazi zote mnazoona zinafanyika ni kwa sababu chama chetu, chama cha walimu, kimeamua kuwahudumia walimu kwa ukaribu kuliko kuendelea kupata malalamiko. Walimu wachache sana wanafika kule ofisini kwetu, wanataka tuwasaidie kutatua changamoto zao. Sasa tukaona tuwafate wote. Kwa mfano ninyi wote mngeweza kuja Dodoma kuja kupata huduma? Sio rahisi. Pengine wangeweza walimu 20 tu kati ya walimu 700 mlioko hapa. Kwa mimi ni wasihi walimu wenzangu, wakati tunaendelea kupata hizi huduma za madaraja, madaraja mseleleko, malimbikizo ya mishahara, likizo pamoja na stahiki zenu mbalimbali, pia tuendelee kutafakari sana. Hatuna sababu ya kugawanyika. Tukigawanyika tunakosa nguvu za kuwatetea ninyi, lakini tukiungana, siku zote umoja ni ushindi, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na waomba walimu, baada ya hili zoezi au wakati hili zoezi linaendelea, ni wasihi, kama ulikuwa una mawazo ya kuhama chama cha walimu na kuhamia kwingine, badili hayo mawazo. Walimu oye! Walimu safi! Kinondoni safi! Haya, Ubungo safi! Asanteni sana. Na baada ya kusema maneno haya, mimi niendelee kuwashukuru sana na niendelee kuwaomba tuungane, tuwe kitu kimoja, ili utetezi wetu uweze kuwa rahisi, tusigawanyike. Asanteni sana.